Kazi yao kubwa ni kuielimisha jamii ya mkoa wa Geita katika masuala mbalimbali hasa ya ukatili wa kijinsia, kutoa mbinu ni namna gani wahanga wa ukatili wa kijinsia wanaweza kupata msaada, lakini dhima kuu ni kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyoshuhudiwa kuanzia ngazi ya familia. Leo ni siku ya mazoezi. Wasanii hawa vijana wamekutana kwa ajili ya kufanya mazoezi ya michezo yao ya kuigiza.
Mimi naamini kupitia maigizo na kupitia sanaa nilionayo na uwezo wa kufikisha ujumbe katika jamii na kutatua changamoto zilizopo katika jamii yangu. Baadhi ya watu wanaamini kwamba sanaa si kwamba ni kitu, yani wanaamini sanaa si kazi, bali sanaa ni kama uhuni au sanaa ni kama mtu anafanya kitu ambacho yani cha kitoto.
Sini zote zile ukinipa mimi nafanya kazi bila kuchagua sini zote, ukinipa sijui kichaa, sijui love, sijui nini. Hilo nifurahisha kabisa, niliigiza kama kichaa. Ujumbe nilikuwa naufikisha ni kwamba sio kila kichaa unayemuona majalalani ukajua kweli ni kichaa. Kuna wengine wanafanya vitu ambavyo ni secret issue.
Michezo mingine ya kuigiza wanaofanya vijana hawa wasanii ambao wapo zaidi ya 18 inahusu utunzaji wa mazingira katika maeneo ya migodini pamoja na kuhamasisha upatikanaji wa haki kwa makundi maalum yaliyosahaulika kama vile watu wenye ulemavu. Hufanya sanaa shirikishi za majukwaani na huwafikia watu kupitia matamasha na maeneo mengine. Phineas Rwamasimango ni kiongozi wa sanaa shirikishi kutoka shirika la VSO, shirika la kimataifa ambalo kwa sasa linaendesha mradi wa Clarity unaohusika na jitihada za pamoja za ufikiwaji wa haki katika sekta ya uziduaji unaotekelezwa katika mikoa ya Geita na Mara.
Yes, malengo yanafikiwa, kwani tunaona jamii ikibadilika. Jamii tumeona wakiripoti kesi mbalimbali za ukatili wa kijinsia na haki zinafikiwa, kwa sababu tuna watu kule chini ambao tumewapa elimu ya namna ya kutatua kesi, lakini pia tunafanya kazi karibu sana na serikali za mitaa, serikali za vijiji ili kuhakikisha kwamba wale wahanga wote wanapata huduma stahiki, bila kusahau dawati la jinsia la polisi, nao vivyo hivyo tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wale wahanga wetu ambao wameguswa kwa majanga mbalimbali, ukatili wa kijinsia, mambo ya mirathi, wanapata haki zao kupitia hayo majukwaa.
Mbali na kuelimisha, lakini wasanii hawa wanaeleza kukabiliana na changamoto kadhaa.
Tuna ndoto kubwa sana. Afu sanaa sio uhuni. Jamani, sanaa ni vipaji. Tunavyoigiza tumevaa nguo fupi, sio kwamba ndio uhalisia wetu, ni watu wengine tofauti kabisa. Mtu support jamani, msituchukie kwa sababu ya kazi zetu mnazoziona. Zile ni kazi kwa ajili ya kufikisha ujumbe katika jamii.
Mbali na kuigiza, kikundi hiki cha sanaa pia hufikisha elimu kwa njia ya nyimbo na kudensi.
Mwenzako sisikii, sioni,